الذي خلق آدم من طين وأسجد له ملائكته المقربين أراد ما العباد فاعلوه ولو عصمهم لما خالفوه ولو شاء يطيعوه جميعا لا أطاعوه. أشهد أن لا إله إلا أنت ربي وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك نبي سلم عليه الحجر ونبع الماء من بين أسبوعيه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu waumini, hakika milifu na sifa zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye alimuumba Adam kutoka katika udongo, akaamrisha malaika kumtolea salamu kwa heshima yake. Mwenyezi Mungu ambaye namsifu na mtukuza kwa mara nyingine, jambo akilitaka litakuwa, lile ambalo hajataka Allah haliwi. Mwenyezi Mungu ni mmoja, ndiyo imani ya Muislamu. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake pia mjumbe wake, mtume ambaye miujiza mingi ilijitokeza wakati wa uhai wake. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, inafahamika ya kuwa tunasoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa malengo tu ziyadatul iman warraghbatu fil mutaba, imani zetu ziwe juu na tujue jinsi tutakavyo kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema maneno yake matukufu, dhakartu wadidtu law raaitu ikhwani, mimi nilikuwa napenda niwaone ndugu zangu. Masahaba walimwambia Mtume, alasna ikhwanaka ya Rasulullah, hivi sisi si ndugu zako? Akamwambia hapana, nyie sio ndugu zangu, bal antum ashabi, nyie masahaba zangu, lakini ndugu zangu ni wale ambao wataniamini na hawakuniona. Waislamu, huyu ambaye tunamsoma leo ndiyo yule ambaye tutaulizwa tukiwa katika makaburi. Hakuna yoyote ataepuka ile sala, lazima tuulizwe, man rabbuka, madinuka, man nabiyuka, lazima tuulizwe. Huyu ambaye Mwenyezi Mungu alisema tumfuate ili akubali ibada kuwa ni ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza uifanye kwa utaratibu aliyoufanya au kwa mfumo aliyoutekeleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulun, wanazungumza watu wa historia kwamba Abu Hanifa alimuona mtu anaiba, alivyoiba, thumma tasaddaqa mimma saraq, akatoa sadaka kwa kile alichoiba. Saraka tufahatan, aliiba pome epo katika lugha zenu, kisha akaenda akaitoa sadaka. Alivyoitoa sadaka, Abu Hanifa akamuuliza, ma hamalaka ala hadha ya fulan, kwa nini unafanya hivyo, unaiba kisha unatoa sadaka? Akamwambia, haukusoma kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayefanya jema limoja analipwa 10. Kwa mimi naiba nipate dhambi moja kisha nilipwe 10 kwa sababu nimetenda mema. Maneno mazuri sana. Abu Hanifa akamtizama akamwambia, ni kweli, lakini mfumo unayotekeleza hiyo ibada yako ndio mfumo haukubaliwi.
Kwa sababu inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni mzuri na hapendi isipokuwa vizuri. Alikwama wapi ndugu yetu? Nia ilikuwa nzuri, nia ilikuwa nzuri, lakini alikosea kwenye mfumo. Kwa hiyo sisi tunasoma mfumo ili tusigongi sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, nimekuweka kwenye sheria unalazimika kuifuata Mtume. Kisha akatuambia na sisi tumfuate huyo huyo ili tupatie sheria. Huwezi ukaipatia sheria ya Mungu hujamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuna haja ya kumfuata Mtume, na huwezi ukawa mfuasi wa Mtume humjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika hata kumpenda huwezi ukalenga mapenzi yake kama hujamfahamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wiki iliyopita tulizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anarudi nyumbani sasa baada ya kuwa amekaa ugenini burhatin mina zamani wa fatratin muayyana, nyakati fulani. Lakini Mwenyezi Mungu anakwenda anamuonjesha maisha tofauti ili apate kujua huko fil mustakbal, baadaye ya kuwa anaweza akaishi huku na huku na huku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mnakumbuka wakati alifika Madina, alifikia kwa mtu Abu Ayyub al-Ansari. Hapo ndipo aliishi nyakati fulani, yuko anajipanga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kuanzisha mfumo ambao ataiongoza dola ya Kiislamu, lakini yuko kwa mtu nini? Mwenyezi Mungu alifanya tamhidi, alimpa mtume tamhid, yani kumwandaa, kwa sababu hapo baadaye anakwenda kuishi maisha yanaweza kuwa ni maisha ana uhuru kamili wa kutoa zile amri madama atakuwa yeye hayuko nyumbani kwake. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandaa. Kwa amerudi kwa mama yake baada ya kuishi huko katika baadhi ya Bani Saida. Mama mzazi alivyomuona akataka kumuonesha wema na kuonesha ahadi yake iliyokuwa sahihi na mapenzi yake kwa mume wake, mapenzi yakiwa ni mapenzi ya kweli, hayana mwisho. Hata kama mtu atakuwa amekufa, mapenzi yanaendelea japo ndoa inakuwa imefika kikomo. Amesema mmoja katika watunzi wa mashairi, walhabibu yuzaru, mpenzi unayempenda unamtembelea hata kama atakuwa amefanya nini, ameondoka dunia. Lakini ndoa zinakufa, na nyote mnafahamu kuna mambo matano yanaua ndoa. Moja katika mambo matano yanayoua ndoa, almautu, kifo. Kifo kinaondoa ndoa. Mke wako akifa, wewe huwezi ukahukumiwa ya kuwa wewe ni mwanandoa. Ina maana ukioa mwanamke mwingine au wanawake wanakuwa wawili, anakuwa ni mmoja, kwa sababu ule mmoja alifanya nini? Aliondoka. Lakini mapenzi wa wiam, mapenzi ya uhakika hayawezi yakaondoka kwa kifo cha mtu, hayawezi yakaondoka kwa kifo cha mtu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika durus ambazo zitakuja mtamuona wakati anawaachia wanalipa fidia wale waliotekwa katika Ghazwatu Badri, vita ya Badri. Alikuwa katika waliotekwa alikuwa mkwe wake, alitekwa katika vita ya Badri. Zainabu akatuma khilada, cheni ambayo alipewa na mama yake inda zafafiha, wakati anaolewa. Zainabu mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anaolewa mama yake alivua cheni akampa Zainab. Lakini wakati Mtume anaiona ile cheni alimkumbuka Khadija, alimkumbuka Khadija. Naqil fuadaka haythu shi'ta min alhawa mal hubbu illa lilhabibi alawwali, wapeleka mapenzi yako popote unapopataka, hamisha huku na huku, lakini nakuhakikishia ule ulioanza kumpenda mwanzo, huyo ndio mwenye mapenzi ya uhakika. Lakini leo sio hivyo. Leo watu wamebadili mfumo, mapenzi hayana nafasi tena.
Maamuma, mashekhe na wengine wameatil daura alhub alwuddi walwiam, wameondoa au wamefuta role ya mapenzi. Utadhani ndani ya dini tumeziwiliwa sisi kupenda. Wapendeni. Mtume amesema nimevipenda vitu vitatu, akataja na wake zangu. Sio kila mwanamke unaweza ukampenda mke wako, na hata ikibidi kumtoa auti ukamtoa, nafasi za heshima zipo, lakini hatufanyi hivyo, na sijui tunakwama wapi. Waislamu watukufu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anarudi kwa mzazi wake. Mzazi anampeleka kwenda kwenye kaburi la baba yake. Alivyokwenda huko, alikaa huko nyakati fulani, kisha akarudi, mzazi wake akawa ameondoka dunia, ambaye ndiyo mama. Sasa umetimia uyatima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anarudi na Ummu Aiman Makka. Ummu Aiman na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ibnu 6 sanawat. Mtume ana miaka mingapi? Miaka 6. Na nyote mnafahamu wanawake wana nawaqis, wana mapungufu ambayo ni mapungufu. Mwanamke anaweza akaihama nyumba yake kwa sababu labda ameona mende tu. Huu ndio mwanamke. Kwa hiyo ina maana atakayeiongoza safari ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislam, Bahira arrahib, kisa kimevuma ambacho ni kisa cha Bahira. Huyu ni mmoja katika viongozi wa dini ya Kinaswara. Hichi kisa kimeandikwa katika vitabu vingi vya sira, na leo tutakuja kukisoma tupate mawaidha na durus kupitia hichi kisa. Wala najidu fi sunani sahih amba'un tasifu hadhihi rihla. Lakini tuna tatizo moja sasa katika maneno ya Mtume na mwenendo wake, hadithi za Mtume Muhammad na vitabu ambavyo vimeandika sunna, vimeandika hadithi, hatujapata kitakacho tusapoti, yani nguvu ambayo itatupelekea sisi kuja kuhakikisha hayo mambo. Hapa nadhani mnaanza kunipata sasa. Hatujapata dalili tosha ambayo inaweza ikatushibisha sisi kuja kuonesha kuwa hii safari ilikuwepo. Mtume ni kweli alisafiri huku na huku, na vitabu vya historia vilizungumza alisafiri kwenda Isra, Mwenyezi Mungu akathibitisha hayo. Subhana alladhi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Na hata watunzi wa mashairi taghanna biha shuara walizungumzia hii safari, na mpaka leo wanazungumzia hii safari. Asra bika Allahu laylan idh malaikuhu warusulu fil masjid al-aqsa ala qadami lamma ra'awka biha iltaffu bisayyidihim kashuhbi bilbadri aw kaljundi bilalami salla wara'aka minhum kullu dhi khatari waman yafuz bihabibillahi yatanimi. Wanaizungumzia safari ya Mtume, na Qur'ani ikaja ikaizungumzia safari hii ya Mtume, na hata hadithi ikaja ikasapoti safari ya nani? Ya Mtume Muhammad. Lakini tunapata usumbufu mkubwa kuja kuhakikisha hii safari, na ilhali hatuna ndani ya kitabu. Kitabu tunapozungumza kitabu bila kuzungumza chochote ni Qur'an. Ndani ya Qur'ani wala hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kitu ambacho kinaweza kikatushibisha kikatupa uwezo wa kuja kuonesha kuwa ni kweli yalikuweko. Lakini vitabu vimezungumza, vitabu vya zamani na vya kisasa vimezungumza, lakini uhakika wa mambo, je, kuna dalili, dalilu qat'i, dalili ambayo inaweza kuhukumu ya kwamba hichi kitendo kilikuweko? Hapo ndipo tunapata usumbufu. Hapa mtunzi wa kitabu akazungumza rihlatu Rasul sallallahu alaihi wasallam ila Shami birifqati ammihi Abi Talib, inna al-asfara min akhsabi abwabi al-ma'rifa wa a'maquha atharan Wa mithlu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi safai dhihnihi wa naqai qalbihi la yazubu anhu wajhu al-ibrata fima yara fi hillihi au tirhalihi, ala anna min al-maqtu'i bihi annahu lam yakhruj lidirasati dinin au falsafatin wa lam yalqa min man yatahaddathu ma'ahu fi dhalika. Wa qad rawat kutub al-akhbari ba'd khawariq dhukirat annaha waqa'at lahu, min dhalika iltiqa'uhu birrahibi alladhi tafarrasa fihi wa ra'a ma'alim an-nubuwa fi wajhihi wa bayna katifihi, falamma sa'ala Aba Talib ma hadha al-ghulam minka, qala ibni, qala ma yanbaghi an yakuna abuhu hayyan, qala fa innahu ibnu akhi mata abuhu wa ummuhu habla, mata abuhu wa ummuhu hubla bihi, qala sadaqta, irji bihi ila baladika wahdhar alayhi yahud. Waislamu, ningependa tukumbusheni, lazima tusome, lazima tujue kitu kinapoandikwa ndani ya kitabu kimeandikwa. Kama hatutokisoma sisi watasoma wao, kama hatutokisoma sisi wao watasoma, na wakisoma wao tunaweza tukachoshwa na ufahamu wao. Hakuna dalili qat'i, dalili tosha ndani ya Qur'an na ndani ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakuja kusapoti na kuhakikisha. Lakini vitabu katika Maslamatu Bani Israil vimezungumza, na vitabu vya sira pia vimezungumza, na sisi kama sisi tutasoma, kwa sababu kama hatukusoma sisi watasoma wao. Wanazungumza ya kwamba hii safari rihla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Sham, na Shamu ni wapi? Ndiyo Syria, ndiyo Palestina, ndiyo Jordani, kadhalika na Liban. Hizi nchi ndio Sham, ndio Sham. Ni ardhu ambayo ilikuwa na khasba, ilikuwa na kilimo na kadhalika na biashara nzuri nzuri. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda Sham birifqati amihi Abi Talib, lakini wakiambatana na ami yake Abu Talib. Amu ni baba mkubwa au baba mdogo, na hawa ni wa baba pindi baba atakuwa hayupo, na hawa ni wa baba pindi baba atakuwa hayupo, na pia wanaishika nafasi ya baba wakati baba atakuwa hayupo, hata kwenye mirathi, hata kwenye mirathi. Mtu anaweza kuwa ana mtoto mmoja, kisha huyo mtu akafariki, mtoto amebaki, mtoto amefanya biashara, amepata mapesa, lakini bado hajaoa, kisha anafariki. Amu, baba huyu anasogea nafasi ya baba yake, kwa sababu baba yake mzazi anakuwa hayupo tena, anakuwa hayupo. Kilichomfanya asogee ni kipi? Ni undugu ambao anao na damu ambayo imo ndani ya kiwiliwili chake, ndiyo damu ya baba yako aliyokuzaa. Ma taabuduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa. Yakubu alayhi salamu aliwauliza watoto zake, mnaabudu nini mie nitapoondoka dunia? Wakamjibu wakisema, tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako. Mola wa baba zako ambaye ni nani? Ibrahim. Ibrahim ni baba yake na Yakubu, yani babu anachukua nafasi ya baba. Kisha wakataja wa Ismail, na Ismail hakumzaa Yakubu, lakini baba yake mkubwa alizaliwa na Ishaqa, wa Ismail wa Ishaqa, na pia na Ishaqa, lakini wote wanaitwa wa baba kwa sababu wana damu moja na baba yake. Kwa ndugu zangu waumini, safari alikuwa akiambatana na baba yake ambaye ni ami yake Abu Talib, ambaye alimzaa Ali ibn Abi Talib. Kisha Innal asfara min aqsabi abwabil maarifa, hakika safari ni katika vitu ambavyo vinakuja kuonesha na kumuelimisha mtu, kumpa maarifa fulani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi alisisitiza watu wasafiri, wasafiri. Qala ta'ala qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim. Qul siru fil ardi, ma al muradu bis-sayri? As-sayru bil afkari wal afhami wal adhhani wal uqul. Kusafiri kwa akili, kusafiri safari ya kawaida, kusafiri huku kutakupelekea wewe kujua maarifa. Na ndio maana kuna mtu mathalan, tutakuja kualiki katika sala, kuna mtu alicomment kuhusu habari za wazazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuja kualiki mwisho wa darsa. Ukimtizama Imamu Shafi wakati yuko Iraq, alikuwa na madhhab, alikuwa na njia ambazo anazitumia, lakini wakati alipofika Misri hivyo hivyo alikuwa na njia ambazo anazitumia. Kwa hiyo pakaja kitu kinaitwa madhhab qadim, madhehebu iliyokuwa ya mwanzo na madhehebu iliyokuwa mpya, madhehebu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu unapotoka huku ukienda huku, kuna vitu vingi na maadili mengi yatakuwa yanatofautiana na ya mwanzo, yatakuwa yanatofautiana na ya mwanzo. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesafiri, na ndani ya safari kuna faida, ndani ya safari kuna faida ni nyingi mno. Unaweza kuwa safarini usipati faida ya pesa, lakini mengine ukayapata, mengine ukayapata. Tagharrabani al-awtani fi talabi al-ula wasafir fa fil asfari khamsu fawaidi tafriju hammin wa iktisabu maishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidi. Safiri katika nchi mbalimbali ukiwa unatafuta cheo, sawa, hapo unaweza ukapata baadhi ya mambo, unaweza ukakipata kirafiki kizuri, unaweza ukapata pesa, hata ukajifunza mengi katika adabu, utajua vitu vingi kupitia safari zako. Wamezungumza hivyo. Kwa hiyo hizi safari zina maarifa mengi na kuna athari kubwa mtu anaweza akapata katika athari. Kuna athari nyingi zinaweza zikakufikia wewe katika safari ambayo unaisafiri. Ndani ya safari iliitwa safari liannaha tusfiru akhlaqa rijal. Kwa safari inaitwa safar. As-safar ni kudhihirika. Safari iliitwa safari kwa sababu imedhihirisha au inadhihirisha tabia za watu. Ndio maana Imamu Ahmad alisema mtu yoyote tabia zake mtu yoyote duniani uhakika wa tabia yake waga unadhihirika nafasi mbili, waga unadhihirika nafasi mbili. Sasa ya kwanza kabisa ni kwenye safari. Mtu anaweza kuwa yuko safarini akafanya vitu ambavyo hata Firauni hajawahi fanya, lakini akiwa yuko na sisi anakuwa kama sahaba huyo. Hiyo ni safari. Kwa Imamu Ahmad akamwambia msubiri asafiri. Apili akamwambia arihi dinara taarif sidqahu wa kadhiba, wewe mgoje mtu apate pesa au kwenye pesa ndio utamjua ni mkweli au sio mkweli. Fasi mbili ambazo zinamfanya binadamu afanye nini? Atoe amrun gharizi, jambo lake alilo, tabia yake, atibaa, tabia yake ya undani aliyokuja nayo au ambayo imo ndani yake yeye, udhati wake unaonekana katika nini? Safari na pesa. Waislamu wa mithlu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi safai dhihnihi wa naqai qalbihi, na hasa safari ambayo aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwanza busara yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu anaweza akadai au akazungumza kuwa busara ya Mtume inalingana na busara yake, hajapatikana duniani.
Hajapatikana duniani. Ni ndio maana Ahmad Shauqi alimsifu Mtume katika hamziyati, akamsifu anamwambia Mtume Muhammad, ya ayuha al-ummiyu hasbuka rutbatan fil ilmi andanat bika al-ulama, ambaye hukusomeshwa na ulimwengu, ambaye hukusoma, alisomeshwa na Jibril, wewe ambaye hukupita shule, hasbuka rutbatan, elimu yako inatosha, inatosha kwa sababu walimwengu wote, wasomi wote wanakwenda kuinyenyekea elimu yako, wanainyenyekea elimu yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka imekatiza akthar min 1400 am, miaka zaidi ya 1400 alizungumza khamsu fawasiq yuqtalna fil hilli wal haram, vitu vitano vinauawa hata kama mtakuwa na ihramu kule Maka, mko kwenye hija, muue. Alitaja nyoka, akataja kadha wa kadha, mpaka akafikia kuna mnyama anauawa. Walivyotizama wakagundua ni kweli kuna mnyama hivi kule Australia ndo wametoa, wanasema hizi ndege zinastahiki kuuawa. Wanajitahidi kuzima moto, lakini wanaugundua tena moto unatokea sehemu nyingine, kumbe ni mnyama anawasha. Anawasha. Yuko na katika jinsia yake, kuna jinsi anatumia haraka na moto unawaka. Kila siku anakaa. Mtume alisema uqtulul wazagh, uweni mjusi. Kuna mjusi unafai, una visa kama hivyo, lakini wamekuja sasa kuhakikisha, wanakuja kuhakikisha. Kwa ndugu zangu Waislamu, elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo bado wanainyenyekea walimwengu wote ambao wanadai kusoma na wasomi wa hakika wa mambo, wote wanaichukua elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaqa'u qalbihi, na roho yake ambayo ilikuwa ni nyeupe, haina shida, haina shida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam roho yake haina tatizo na mtu. Kuna mtu leo mnagombana au aliwahi kugombana na baba yako kabla ya miaka 40 au kabla ya uhuru hata wa Burundi, lakini yanarudi tu. Sasa mimi baba yangu na baba yako waligombana, mimi nije nirisi uadui wao? Baba yako na baba yake waligombana, wewe unarisi uadui? Usithubutu kurisi uadui wa ndugu yako. Kwa nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na naka la yazubu anhu wajhu al-ibrata fima yara, na kuhakikishia huwezi ukashindwa kupata ibra kupitia kwa jinsi alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Fi hillihi wa tirhalihi, katika safari yake kuna darsa na mawaidha, na wakati yuko nyumbani kuna darsa na mawaidha. Katika safari zake kuna darsa na mawaidha, na wakati ambapo hayupo katika safari kuna darsa na mawaidha. Yote maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote ni darsa na mawaidha. Na hapa ndipo wanazungumza wasomi, wanasema ya kwamba almuslihuna sabiun jumiyat yada hiya ant bal anta alyadu albayda, wale ambao unawasikia ni watenda mema na kuziweka nchi vizuri na maisha yao yakawa bora, wakataka maendeleo, wote wacha Mungu wote ni vidole, ni vidole, na hivyo vidole vimekusanya mkono, na huyo mkono hiya anta, ndo wewe, hiya anta, ndo wewe, bal anta alyadu albayda, wewe ni mkono mweupe kabisa, uliweza kuboresha hivi vidole. Huyo ni nani? Amiru Shuara anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho akaonesha na dini kupata hii nafasi mpaka ikufikie mimi na wewe kupitia nani? Kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye ndiye sayyidu athqalain. Waislamu watukufu, ala anna min almaqtu'i bihi annahu lam yakhruj lidirasati dinin au falsafa, na kuhakikishieni kitu ambacho anazungumza mtunzi wa kitabu, si kwamba mtume alitoka na kwenda kusoma kule au kwenda kutafuta falsafa, hapana.
Walam yalqa man yatahaddathu ma'ahu fi dhalika, wala sio kwenda kutafuta mtu ambaye atazungumza naye au kukutana na mtu ambaye au alikutana na mtu ambaye atazungumza naye, hapana. Waqad ruwiyat kutubul akhbar, vitabu vya habari vilipokea baadhi ya mambo ambayo yalikuwa khariqul ada, yalikuwa yako nje na kanuni ya watu wanaposafiri. Mtu akisafiri ana kanuni zake, utajipanga makaratasi yako utaiweka vizuri na utaratibu wako na pamba zako za safari. Lakini katika safari hii ya Mtume Muhammad kuna vitu vilijitokeza vilikuwa nje ya kanuni ya safari ya mmoja wetu. Dhukirat annaha waqa'at, hayo matokeo yalijitokeza. Min dhalika iltiqa'uhu birrahib, katika hayo matokeo vitabu vya historia vinazungumza kuwa alikutana na rahib. Uislamu, rahib ni mmoja katika wanaoongoza dini, lakini wanaoongoza dini gani? Ya Kinaswara. Hawa watu wana nafasi yao kwa sababu Uislamu umewapa nafasi. Na hapa ndipo mtaona Uislamu wepesi wake. Mtume alisema wakati mtaingia vitani, na katika usia wa Abubakar Siddiq, mkiingia vitani msikati mti, msimuui mtoto mdogo, msimuui mwanamke, msikati matunda, miti yenye matunda na mazao, wala msimuui kiongozi wa nini wao ambao ndio huyu rahib. Haya ni mafunzo ya Uislamu, mafunzo ya Uislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika utawala wa Umar ibn Khattab, alituma makamanda Shurahbil ibn Hasana, Yazid ibn Abi Sufyan, Abu Ubaidah al-Jarrah. Hawa wote aliwatuma, walikuwa wamekwenda kufungua Palestina. Huyo wakati Palestina iko chini ya Manaswara. Umar ibn Khattab akamwambia nendeni. Walivyokwenda wakasambaratisha jeshi, wameuteka mji. Wameuteka mji. Sasa mji unakuwa chini ya utawala wa Kiislamu. Waislamu, akawa mtu anaitwa Safrinius Patriarch Ar-Rumani Al-Katoliki, ndio alikuwa kiongozi, anawahukumu, anahukumu kwa ule wakati. Tena katulia kweli kweli, ndio anaufungua Masjidul Aqsa, msikiti mtukufu katika misikiti mitatu, tushaddu ilaiha rihal, inafungiwa safari hiyo misikiti mitatu, msikiti wa Maka, msikiti wa Madina na msikiti wa wapi? Wa Palestina. Mwenyezi Mungu ajalie utoke chini ya utawala wa Kizayuni. Waislamu makamanda ndiyo hao wamefika pale. Walipofika pale tayari miji yote imekuwa chini ya utawala wa Kiislamu. Lakini sasa wanahitaji msikiti, na msikiti anayeufungua nani? Sofronius Patriarch ndio anaongoza, ndio ameshikilia ule ufunguo. Tupa ufunguo, hakuna ufunguo, si wapi ufunguo? Wanampa vitisho, tutakupiga, hakuna. Vitisho vyote vikashindikana, anatabasamu tu. Nini hasa? Kwa sababu anajua sheria ya Uislamu haimruhusu mtu kumbughudhi kiongozi wa dini. Wanafanyaje sasa makamanda wa Kiislamu? Wakatuma ujumbe kwa Umar ibn Khattab, maana ule kiongozi wa Manaswara alisema, nyie siwezi nikakupeni ufunguo, lakini kwa sharti anaweza akapata ufunguo, labda kiongozi wenu aje tuzungumze. Wanamwambia kiongozi aje tumzungumze. Kwa njia zipi? Wanataka nini kutaka kukutana na kiongozi wa Uislamu? Anadhak Umar bin Khattab alikuwa amehukumu nchi nyingi, kwanza za Arabuni zote, Jaziratul Arab iko chini yake. Sasa ameshachukua na Shamu pia inakuwa chini yake. Huu ni kiongozi wa kawaida, na sio tu kiongozi wa kawaida. Mtume amesema hata Ibilisi ukipita njia na yeye anatafuta kichochoro anakimbia. Huyu ni nani? Umar bin Khattab. Mwambia huyo ujumbe hatuwezi tukamfikishia, lakini wanahitaji kusali.
Wanasalia nje, wanamwambia sisi hatutakubaliana na hayo, tutachukua hatua. Anawatizama, anatabasamu. Mambo yamekwenda hivyo mpaka wakaona hapa sasa lazima tumwandikie kiongozi wa Uislamu, ndo ameshakataa. Kiongozi wa Uislamu anapata barua kutoka kwa makamanda wake Yazid ibn Abi Sufyan, Shurahbil ibn Hasana, Amr ibn al-Aswi na nani na Abu Ubaida ibn Amir al-Jarrah. Wanamwambia imeshindikana kabisa, amesema we mwenyewe ndio utakuja hapa mzungumze. Kiongozi wa Uislamu anatizama, ndo katushinda, za tufanyeje? Lazima niondoke nende nikachukua ufunguo. Akachukua, akaiandaa safari, akamwambia sipendi mnipe maukib. Maukib ndo viongozi wa sasa waga wanakuwa na maukib zao, wanakuwa na hasham wanaowashindikiza Waislamu. Akamwambia nipeni ghulamun, nipeni kijana mmoja ili nikifia njiani aje awatonye habari ya kwamba nimefariki, sijui ajali yangu ni wapi. Walam takun min adati amiri almu'minina an yakhruja kharij almadina, ilikuwa sio kanuni na utaratibu wa kiongozi wa Waislamu Umar atoke nje ya Madina, ilikuwa si kawaida yake. Akatoka anakwenda na kijana, wakamwambia tumekuandalia safari na nini? Akamwambia ndio. Safari iko aje? Akamwambia tumeandaa vipandwa vile. Akamwambia hapana, nipeni kipandwa kimoja. Billahi alaikum, hadha huwa amirul mu'minin. Kipandwa kimoja, ngamia moja. Kwambia huyu mmoja hayumo katika safari, huyu kijana mimi nimemleta tu, ikiwa litajitokeza baya aje wafahamishe, lakini mimi ndio niko katika safari. Akiniuliza Mungu ya kwamba hizi pesa nimetumia kwa huyu kijana nimjibu vipi? Kiongozi wa Uislamu ameondoka na ngamia moja. Fakana yatanawaban, walikuwa wanapishana pishana. Umar bin Khattab anapanda anatembea, kisha kijana anatembea mashian. Wamepiga masafa, kijana anapanda katika ngamia, Umar anatembea mashian, wamepiga masafa, wanatembea mashia, wanatembea na miguu ili na mnyama ngamia ipate kupumzika. Wamekwenda mpaka wanafika makrabu Falastini. Hiyo siku Mayahudi na Manaswara waliona ardhi inabadilika, jeshi lilibadilika la Kiislamu, wanamngojea kiongozi wa Uislamu. Kuna nini leo? Leo anaingia Umar ibn Khattab, kila mtu amekunja uso, jeshi limekaa limeimarika kweli kweli. Leo mbona si kawaida wa nini hasa wamekula? Watu wamekasirika, jeshi lake linamsubiri kwenye mpaka wa Palestina, ala hududi Palestina. Mvua imenyesha, watu hawatazami mvua, wamekesha, wako katika mvua, mvua inanyesha, mpaka Umar ibn Khattab anafika kwenye mipaka, akakuta Palestina mvua imenyesha kweli kweli. Akachukua viatu vyake, wafakati nauba. Tizameni Uislamu, mara ambayo anataka kuingia Palestina ilikuwa hii nauba, hii turu, huyu kijana ndio apande, huyu kijana ndio afanye nini apande. Kijana akaona aibu, kiongozi ataingia, mimi niko juu ya ngamia, hapana. Akakataa. Amirul Mu'minin akamwambia utapanda we, utapanda. Kijana akamwambia inaha awamir, ni amri, utapanda. Unataka kunipelekea mashtaka kwa Mungu, unapanda weye. Kiongozi wa Uislamu akaingia. Alivyoingia akawa amechukua viatu vyake na anamtafutia nafasi nzuri ya kupita kijana, ile ngamia isikanyagi nafasi, labda ikabaki katika hiyo nafasi. Akaingia. Amiri jeshi wa kwanza alikuwa Abu Ubaida ibn Amir al-Jarrah, ameshakaa vizuri na silaha. Watu wamekasirika, hakuna ugomvi, lakini wamekasirika, wanaimarisha ulinzi, maana wanawajua Mayahudi wana kanuni za kuua mitume kwa viongozi wa Kiislamu, ukimpatia watammaliza. Kwa wameweka ulinzi kweli kweli. Abu Ubaida alivyomuona kiongozi wa Uislamu anaingia, nguvu zinakatika, akatazama, sikutegemea kama ataingia na hii picha, mimi nilitegemea ataingia na jeshi lisiyokuwa la kawaida, anakuja miguu chini.
Akamtazama akamwambia, atadusu tina biqadamaika ya amira almu'minin, hivi kweli una miguu yako inakanyaga chini kwenye tope? Vipi, mbona kana kwamba una... Akashindwa kumaliza. Nadhani neno la kujazia hapo mmelisikia. Kiongozi wa Uislamu akamtazama, akabadilika, akamwambia, ya Aba Ubaida, lau qalaha ghairuka la aujatuhu darba, angelisema hilo neno mwingine ningempiga hapa hapa mbele ya watu, lakini si kwamba nimekataa kukupiga kwa sababu wewe ni kamanda wa jeshi. Hapana, kilichonisababishia kutoka kukupiga, nilimsikia Mtume anasema likulli ummatin amin, kila umma una mwaminifu. Nadhani mnaelewa tofauti ya mwaminifu na mcha Mungu. Kila umma una mwaminifu. Wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida, na mwaminifu wa huyu umma wa Kiislamu ni Abu Ubaida. Hilo tu. Lakini leo kwa lugha ya barabarani tungekula. Kwa hiyo Umar bin Khattab akamwambia, kisha akamkumbusha, laqad kunna adhilla fa'azzana Allahu bilislam, tulikuwa madhalili, Mwenyezi Mungu akatuinua kupitia hii dini ya Kiislamu. Famahma ibtaghaina ila ghairi alislam adhallana Allah, tukitafuta utukufu na vyeo na nguvu kwa kinyume cha Uislamu, Mungu atatuweka chini. Allah atatuweka chini. Kwa ndugu zangu, akaingia. Alivyoingia Amirul Mu'minin, lakini ule ambaye anaongoza au ana ufunguo yuko anatazama, akaingia, nguo zimeroa, nguo zake zenyewe si za kawaida ambazo amezoea viongozi wanaingia nazo. Anatazama, akaingia ndani, akachukua ufunguo. Chukua ufunguo, haujazungumza kitu, chukua ufunguo, chukua ufunguo. Akamwambia, kwa nini umenipa ufunguo hatujazungumza? Akamwambia, qara'na fi kutubina anna alladhi yatasallama almafatih, sisi yatasallamu almafatih, tulisoma katika vitabu vyetu ya kwamba yule ambaye atachukua ufunguo atakuja na hiyo picha. Sasa hao wananiletea silaha na vitisho vya nini? Mimi nilijua kama utakuja na hii picha, ni kweli ndio umeingia, sasa chukua. Kwa hiyo Sofronius Patriarch Ar-Rumani akarudi, akampa ufunguo Amirul Mu'minin, akafungua. Alipofungua akasali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza kabisa akasoma aya Suratu Maryam aya 51, ila mtakhuni dhakira 50 51, wa idha tutla alaihim ayatu rahmani kharru sujada wa bukia. Akateremka chini akasujudu. Alipoteremka chini akasujudu, ndani ya sijida akasema maneno hayakuwa katika swala. Wa huna mas'alatu alfiqhiyatu shahira, na hapa panakuja maswali mengine ya kifiqhi. Akasema maneno akisema hivi, hadha huwa sujudu qad sajadnah fa aina albuka, hii ndio sijida, nimesha sujudu, kilio kiko wapi? Mungu anasema wakisoma Qur'ani, wakisoma dalili zetu, wakisoma aya, wanateremka chini, wanasujudu, kisha wanalia. Akasoma aya kisha akateremka chini akasema hadha huwa sujudu qad sajadna, hii ni sijida tumesha sujudu, fa aina albuka, kilio kiko wapi? Akalia Amirul Mu'minin. Lakini hapa watu wa fiqh, sisi watu wadogo tunakuja tena kufikiria haya maneno mbona hayakuweko ndani ya sala? Na je, lugha ya kiongozi wa Waislamu ingelikuwa ni Kiswahili angesema lugha ipi? Masala inakuwa ndefu, lakini mimi siko huko, tunasoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Bahira ni kiongozi wa dini ambaye alikuwa na farasa, alikuwa na muono. Waraa maalima nubuwati fi wajihi wa baina katifihi, mwenyewe akaona dalili za utume. Unajua nyuso zetu Waislamu kwa uongo mwingi sana zilishabadilika, zinakuwa orje.
Ndio shida tunayo, watu ni waongo, watu ni waongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia Madina, kuna mtu alimwambia nipeleke mwanangu niende nikamwone. Alikuwa mtu mzima tena, alikuwa ni katika Mayahudi, nipeleke nikamuone. Alipokwenda akamwambia, na nikimkutana naye, inni as'aluhu mas'alatan, mimi nitampiga maswali, akiajibu ni mtume. Ina maana maswali sio kawaida, akiajibu ni mtume, na kama hakujibu ni mtu tu yuko anatafuta usawa wa mboga. Akenda wakampeleka kwa mtume, akasimama mbele ya mtume, akamtazama, akamwambia nirudishe nyumbani. Kijana anamtazama mzee, vipi wewe ulituahidi unakwenda kumwekea maswali ambayo ni mazito kweli kweli, mbona hujasema? Akamwambia twende. Walipofika nje akamwambia, wallahi lamma raaituhu alimtu anna wajahu laysa biwajhi kadhab, wakati mimi nilimuona mwenyewe nilijua kama huyu sio uso wa muongo. Sasa nyuso zetu mnasemaje? Nyuso zetu mnasemaje? Wallahi law sahaba al-insanu Jibrila lam yakhlus al-mar'i min qala wa min qila. Na kuwapieni leo katika ulimwengu ambao tunao na jamii yetu hii tunayo, hata mtu angelikuwa rafiki yake ni Jibril asingesalimika kwa maneno ya binadamu, asingesalimika. Binadamu hao, binadamu. Qalu fillahi aqwalun mudabbaja, walishampa Mwenyezi Mungu maneno tofauti hawa hawa binadamu. Tutla idha rutila alquranu tartila, maneno ambayo Mungu alimzingishia kuwa iko na mke, Mungu alimzingishia kuwa iko na mtoto, Mungu ni maskini. Wote hao ndani ya Qur'ani wanamzingishia Mungu. Hao ndio binadamu, hao ndio binadamu. Qalu bi anna lahu wuldan wa sahibatan juran wa buhtanan wa tadlila, wanamwambia Mwenyezi Mungu yuko na mtoto, na kama yuko na mtoto alimuoa nani? Mmesikia penye wanakwenda? Yani ni kauli moja lakini ina tafsiri ndefu. Hakuna nafasi tuliona hiyo ndoa, ina maana kuna mengine. Au binadamu sio watu wazuri, sio watu wazuri. Kwa ndugu zangu, aliona lilo jambo ya kuwa kuna mahali minubuwa, kuna alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kweli uso wake wenyewe ulikuwa unaonyesha kuwa huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliingia mtu kwa Mtume Muhammad akauliza, ayukum Muhammadu, Muhammad yuko wapi? Nataka nijue yuko wapi. Anatazama msikitini, yuko wapi? Wakamwambia, wewe tazama, dhalika al-abyadu al-muttaki, mtu aliyochegama na uso wake ni mweupe sana, ndio huyo. Akatazama akasema, ndio wewe, wewe ndio Muhammad. Sasa nakuuliza maswali, usije ukakasirika, akamwambia niulize. Ndo mtu alipokea hadithi moja tu na kurudi kupokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itizameni katika kitabu As-Suhbatu wa Sahaba, anaitwa Thalaba. Thalaba sio ule ambaye mlipokea, mnamzingishia Thalaba, mnamzingishia Thalaba, sio huyo. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mata ala alislam. Waislamu, falamma saala Aba Talib, huyu kiongozi wa dini nyingine ambaye ni Bahira, amemuuliza Abu Talib, ma hadha alghulam, kijana huyu vipi? Ni wa kwako huyu kijana? Ni wa kwako huyu kijana? Na hapa dunia Waislamu kuna vitu lazima mvifahamu. Kila mtoto anajifakharishaga kwa nani? Kwa baba. Isipokuwa baba alijifakharisha kwa mtoto ni wa baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio alikuwa ukiwauliza anakuambia, wewe unijui mimi mwanangu ni nani? Ha? Mwanangu ni nani? Lakini mtoto anakujaga anakuambia, wewe umjui baba yangu. Ndio kanuni. Sio hivyo? Na watu wakitaka kujua wewe mtoto wa nani wewe? Na wewe unaweza ukawajibu, wewe umjui baba yangu. Mtafute. Kwa kuonesha kuwa mimi sio wa kawaida. Lakini kufikia kwa Mtume Muhammad mambo yaligeuka. Mambo yaligeuka.
Ikawa baba ndio anajifakharisha kwa nani? Kwa Mtume. Hadha alghulamu minka, ukijana kutoka kwako. Baba akasema ndio, lakini kumbukeni sio baba yake wa kumzaa. Akasema ndio. Aliposema ndio, akasema qala ibni, ni mwanangu. Qala ma yanbaghi an yakuna abuhu hayyan, baba yake haiwezekani yawe hai. Abu Talib hajui kinachoendelea, baba yake haiwezekani yawe hai. Abu Talib akaona, qala fa innahu ibnu akhi, huu ni mtoto wa mkubwa wa ndugu yangu. Hapa Abu Talib anarudi nafasi, hajasema uongo ya kuwa ni mtoto wake, kwa sababu yeye ndo ami, anasimama nafasi ya baba. Wakati walimweka sawasawa, huyu mtoto haiwezekani baba yake awe yuko hai. Kitu ambacho alikifanya, alifanya nini? Muda unakwisha leo. Alifanya nini? Akasema baba yake haiwezekani awe hai, akamwambia ni mtoto wa kaka yangu. Hapa ndipo mata abuhu wa ummuhu hubla, baba yake alikufa na mama yake yuko nani? Hubla, ana ujauzito. Ina maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata uyatima wa huwa marhunun fi batni ummihi, yuko ndani ya tumbo ya mama. Qala sadaqta, irji ila baladika wahdhar alayhi yahud, rejea kwenye nchi yako na ujihadhari na Mayahudi watamua. Ujihadhari na Mayahudi watamua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha hayo katika Qur'ani, fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Walikuwa kundi linakanusha mitume na lingine ni kazi yake ni kuua mitume. Walitaka kumuua Mtume Muhammad, nasharu Zakaria bil minshar, walimgawa Zakaria na msumeno, walimuua Yahya dhulman wa udwana, waliua mitume wengi sana. Ilikuwa ni kanuni ya Mayahudi, wanaua mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo baba akaona mwanangu anaweza akauawa, akamrudisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamrudisha tena Maka. Mission au operasio ambayo iliwafanya watoke Maka waende Shamu hawakuweza tena kuifanya kwa sababu ni kufanya biashara, hawakuweza kufika, wanarudi Maka. Nini kilijiri? Huwa maudhu liqaina fi al-usbu' al-qadim insha Allah, ndio malengo au ni maudhu ya wiki ijayo insha Allah. Wa nahnu al'an, na hivi kabla ya kuacha tuulize, tunaanza kualik mas'ala al-khilafia, mas'ala ambayo ni ya tofauti, ni ya tofauti. Muislamu mmoja nadhani ni talibul ilmi wa kulluna tulab wa kullu ilmi, sisi wote ni wanafunzi, hakuna msomi hapa, sisi wote ni nani? Wanafunzi. Amealika katika mazungumzo ya wiki iliyopita, anasema shekhe, mtu amekuuliza habari za baba wa mtume, wazazi wa mtume wataingia peponi au wataingia motoni. Hilo suala lina faida ipi? Halito msababishia mtu kwenda peponi, halina faida. Naam. Kisha mwisho akaingiza kakitu kadogo ambako ndo kamenifanya niweke taaliq. Akasema, nakumbuka kabla ya miaka 5 uliwahi kuzungumza kwenye darsa ya kuwa wazazi wa mtume watakwenda wapi? Watakwenda motoni. Sawa? Na kweli nilizungumza, na hivi nazungumza ya kuwa naamini kuwa wazazi wa mtume wako katika ashabul fatra. Naamini kuwa wazazi wa mtume wako katika ashabul fatra, hawatakwenda motoni kwa sababu aya imezungumza wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula. Na mas'alatul fatwa hapa, acha nini twende kwenye masala ya fatwa. Fatwa Waislamu, fatwa yoyote qabila litaghyir hasaba zamani wal makan, inakubali kubadilika kulingana na nyakati na nafasi. Ndio maana Mtume aliwaambia wakati yuko Maka, yote atagusi sehemu zake za siri ni kiungo katika viungo vyake. Wakati alifika Madina akamwambia yote atagusi sehemu yake ya siri ni afanye nini? Atawaze.
Mmenielewa? Zamani nilikuwa naamini kuwa Khidri ni abdun salih, ni mja mcha Mungu, lakini hivi nimemili pangine. Zamani nilikuwa naamini kuwa maiti hawasikii, lakini hivi naamini kuwa maiti wanasikia. Mnanisikia? Na kote niko na dalili. Kwa fatwa inakubali kubadilika. Leo naweza nikasema hichi, nikaona kingine ndani ya kitabu, nitakuja tu kubadili, nitakuja kubadili. Kama jinsi naweza leo nikasema hivi nikarudi katika fatwa ya zamani. Ni kitu ambacho kimo katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaponiuliza suala ambalo sio la qada, sio la qada, ikiwa ni fatwa inawezekana likabadilika. Umenielewa vizuri? Inawezekana likabadilika. Na hichi kitu ni katika utaratibu wa dini yetu tukufu, na watu wa fatwa wanaruhusiwa kufanya kitu kama hicho. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.